Hayo pia.
Nakwambia second day.
Yeah, second day mambo yanaenda vizuri, maisha mazuri, siku imeenda vizuri. Kwa hiyo tuna enjoy. Na kikubwa kinachotufanya tu enjoy, timu yetu ya taifa imefuzu. Kwa hiyo kwamba tunajitembea kifua mbele. Tunajidai.
Mnajidai kifua mbele.
Unajua
Tatizo wanakwambia tunavuka.
Sio kuvuka. Mimi kuna siku moja nilishai kusema kwamba tunacheza fainali. Watu wakaniona kama vile hatuna ubongo tukisema tumecheza fainali, lakini kwamba hali halisi sasa hivi, mpira wa sasa hivi ni mpira ambao ni kama wa sayansi hivi. Yaani unamzania ndiye kumbe sie. Tulikuwa watu wajui kama Komoro wanaweza wakacheza kama walivyocheza. Lakini kwamba watu tukiwaambia kwamba sisi tunafuzu, watu walikuwa wanatuona kama sisi ni watu ambao ni mamluki tu hao. Ni waongo waongo tu hao. Kila majina tulikuwa tunaitwa. Leo hii sura zao wale wachambuzi, mimi nawaita wale ni mbuzi, sijui wachambuzi, sura zao sasa hivi zimeinama kwenye
La kusema.
Sura zao zimeinama kwenye makablasha yao. Ina maana kwamba walichokisema wao sicho, na wengi wameliwa kwenye kamari kwamba Tanzania haitoenda popote, lakini Tanzania hiyo imewashangaza, na mwaka mpya tumesherehekea kwa mbwembwe zote kwa sababu tumefuzu, na ndege ilikuwa imeshaenda kuwachukua.
Mwewe alishanyanyuka.
Mwewe alishaenda.
Si watu wengi walikuwa hawana imani.
Wengi hawana imani, ndio maana sisi tuliosema wachache kwamba Tanzania inafuzu tulionekana tuna ubongo wa mende. Kwa hiyo ndege pia ikapelekwa kwamba watu walikuwa hawana imani kwa kusikiliza kelele za wachambuzi. Unakuta mtu mchambuzi, afu mimi na wasiwasi nao. Unakuta mchambuzi mkononi amevaa kacha ya Kenya, kacha ya Kongo, kacha ya Botswana, Afu anachambua Tanzania.
Anachambua Tanzania.
Wewe ni mchambuzi wa Tanzania au mchambuzi wa Kongo? Mbona kila kitu wewe unafanya hivi? Yaani ukiambiwa kijani unasema njano. Kwa nini? Wameona haya na wameweka mahela yao kwenye kamari, wameliwa kwamba Tanzania haiwezi kufuzu. Tumefuzu. Sasa hivi unaona tunaongezeka hata kilo. Mimi nilikuwa na kilo 85, sasa hivi 90. Ni kwa sababu ya furaha na kwamba nipo najiamini hata ninapotembea.
Kweli. Tuambie. Tunakwenda kuanza mwaka na tumeshaanza. Sio tunakwenda, tumeanza mwaka.
Ndio.
Yanga inatarajia kuondoka kesho, I think kuelekea Zanzibar.
Ndio.
Kwa michuano ya Mapinduzi. Tuambie pengine kama shabiki unazungumza nini kuelekea michuano hiyo na nyota wengine wakiwepo AFCON? Yeah.
Kabla kuja Yanga Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo unaipenda wewe hapo. Wewe unaipenda Yanga? Timu ambayo unaipenda. Sisi Tanzania tunacheza tarehe 4 saa 1 usiku. Sisi mashabiki wa Tanzania Influencers tutakuwepo DDC Keko, tutakuwepo na waheshimiwa DC wa Temeke Mr. Mapunda, na tutakuwepo na DC wa Ilala Mr.
Mara ya pili tena mnakusanyika.
Tunajua unamfahamu kwamba tunakaa naye kila sehemu tunaposhangilia. Kwa hiyo tutakuwepo naye pale. Kwa hiyo tutakuwepo pale na tutakuwepo, hatuna show ndogo, tutakuwepo yani kwamba tutapamba kuanzia nje DDC mpaka ndani. Yani wewe ukitokea mgeni unapita utauliza kuna nini hapo, utaambiwa timu ya taifa inacheza na mashabiki wako hapo wanawashangilia. Unajua nyinyi pia mnasaidia media kwamba tunaposema hapa, hata wachezaji wanapokuwa kambini wakiangalia video hizi wanaona kwamba sisi tunawasupport. Hilo kwanza shukrani kwenu. Shukrani kwenu. Yani hata kama Samatta una siku moja ita hata media 40 uwape hata 10,000 10,000. Hawa watu wanafanya kazi kubwa sana. Mna